Akitokea mmoja ambaye ameshiba miogo sawa sawa, amevimbiwa, maulidi bida, maulidi bida, maulidi bida, huyo anakusudia ubida ni wa jina, sio yale matendo, kwa sababu yale matendo yanayofanywa kwenye jina yote yamethibiti.
Kwa jambo kubwa ambayo inatoa mtu katika Uislamu. Na kama alijua, je, balaghana biha au lam yablughna biha? Je, alitufikishia mambo inahusiana na maulid ama hakutufikishia? Kama alitufikishia, iko wapi dalili? Na Allah alimwambia, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ambayo uliamrishwa na Allah. Na kama hakutufikishia, basi nyinyi mnamtuhumu mtume kwamba hakufikisha risala.
Uhalali wa maulidi idhafi annabii sallallahu alayhi wasallam. Na bwana mmoja ameniomba nifafanue suala hili kwa sababu wanaobidaisha maulidi wamekuwa wengi, ni kwa sababu ya ufahamu wao mbovu na maarifi katika masala ya kidini pia wamechengwa. Yeye ufahamu wake uko mashariki, anatapatapa sawa, usahihi wa masala uko magharibi. Sasa unatakiwa ufahamu kwanza maana almaulid, maana ya maulid lughatan wa istilahia, shar'an, maulidi kilugha na kisheria ni kitu gani? Ukifahamu maulidi kilugha ni kitu gani, lugha inatambua maulidi sawa, ni masdari mimi. Lugha inaitambua maulidi ni masdari mimi, yani ni jina linaloanza na mimu, maulidu, kama ilivyo masdaru mimi ya masjid. Acha niende na majina haya mawili, labda pengine nikabomoa nikafyotosha hizi fahamu za kihabi ambazo hudaia bila maulid bila, kama anavyosema bila bila. Subiri tukuonyeshe kwamba maulidi ni sunna. We unajua maana ya maulidi shekhe? Kabla ya kufahamu bida wa maulidi, kwanza jua maulidi ni kitu gani. Kabla ya kuzungumza maulidi ni bida, kwanza ili neno wanalolitumia bida ni makosa. Jambo haliwi haramu kwa sababu ya ubidaa wake. Tunaelewana? Tunaelewana? Kitu kinakuwa haramu kupitia iktidau taharimi thalatha, ziko tatu: izamela nahia, sawa, au lafdhu taharimi au dhammu alfi'li au tawahudi alayhi. Sitaki niende huko. Maana ya maulidi lughatan wa istilahan, ili sasa tunapoambia watu maulidi ni bid'a, mwe mnafahamu kwamba umezungumza kitu gani. Si tunasema maulidi ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sisi tunafahamu kilugha ni masdari, ni jina ambalo linaloonyesha zamani na makani, mazazi ya mtu kazaliwa pahala na sehemu fulani, lakini na muda fulani, ndio maulidi. Sasa tukizungumza maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, mazazi yake, lugha inasema hivyo. Sheria inatuambiaje? Sheria inasema ni mjumuiko wa matendo mengi shar'an, sawa, ni mjumuiko wa matendo mengi ndani ya hilo jina, ni mazaliko matendo mengi ndani ya hilo jina bila taghyiri dhati. Al-ittifaqu al-kull au ikhtilafu al-kull, fa in sallamta al-wahida faqad sallamta al-kull. Maulid, ili mtu anifahamu, sikiliza wewe unataka kuijua haki, chukua jina la maulidi na chukua jina la masjid. Masjidu pia ni jina linaloanza na mimu, ma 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 ma, wanaita watu wa lugha masdari mimi, inayofidisha zamani na makani, pahala pa mtu kusujudia, atasujudu kwenye zama fulani, wakati fulani, ndio inaitwa masjid. Maana yake ni msikiti. Msikiti unaitwa masjid. Istilaha ukizungumzia masjid ni sehemu inayokusanya matendo mengi, na ndio maana msikitini utasoma Qur'an, ndio maana msikitini utatolewa mawaidha, ndio maana msikitini watu watalishana vyakula, ndio maana msikitini sawa watu watafungishana ndoa msikitini. Kwa hiyo masjidu ni jina linaloonyesha matendo yanafanyika mle ndani, kama ilivyo maulidu ni jina linaloonyesha matendo yanafanyika mle ndani. Sasa matendo yenyewe ni halali, huwezi kusema matendo huwezi kusema masjidu bid'a kama wanavyosema mawahabi, kama wanavyosema maulid bid'a. Huwezi kusema masjidu bid'a kama kuna tendo limefanyika baya mle ndani. Unakataza vipi?
Masjidu bida kwa tendo baya lililofanyika ndani ya msikiti, bali utatoa kile kitendo, labda watu wamefanya zina msikitini mathalan, natolea mfano. Kwa hiyo utakataza zina msikitini kwamba humu ndani hapafanyiki zina, humu ndani panafanyika matendo kisheria yanajulikana, kama ilivyo kwenye maulidi yako matendo ya kusoma Qur'ani, kulisha. Sasa yale matendo kuna mengine pengine yakafanyika yakawa si sawa sawa, yana uharamu, yanatolewa yale, ila mujmal wa neno maulidu panabaki kuwa ni matendo yafanyike yaliye mazuri. Kwa hiyo akitokea mmoja ambaye ameshiba miogo sawa sawa, amevimbiwa, maulidi bida, maulidi bida, maulidi bida, huyo anakusudia ubida wa jina, sio yale matendo, kwa sababu yale matendo yanayofanywa kwenye jina yote yamethibiti. Qur'ani imethibiti kupeana sira za Bwana Mtume Muhammad, kuzungumzia manakibi ya Bwana Mtume Muhammad, kuzungumzia khasais za Bwana Mtume Muhammad, kuzungumzia nataiji mbalimbali na tija za Bwana Mtume Muhammad. Yote haya ndugu zangu yamethibiti. Wewe unasemaje? Kwa hiyo ukitazama yale matendo, ile ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad na maswahaba wamekaa na yamefundishwa mambo haya, watu wamfurahikie Bwana Mtume Muhammad ndani ya Qur'an. Bila shaka ni aya ambayo imekuja ala sigha ya itilaqi, sawa, tatbiqi yake ni itilaqi. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajmaun. Waambie maswahaba wakufurahikie. Sasa imekuja sawa, imeachwa huru, tukae chini tufanye matendo mazuri kwa furaha ya Bwana Mtume Muhammad kama Qur'ani na mengineyo. Ndiyo furaha ya kisheria hiyo, sawa. Furaha ambayo haiko kisheria, utakaa chini unafurahikia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad kwa kunywa mapombe, kwa kufanya matendo ya haramu. Hii haipo katika sheria. Kwa hiyo ilipokuja falyafrahu haijakaidisha kwa namna gani, kwa hali gani, hakuna taqyidi ya hali, zamani, kaifia. Na ndio maana maulidi ya Mtume Muhammad sisi tunaifanya karibu kila siku, sio ile ya taksisi ya mfungo sita tu. Maulidi inayokusudiwa hasa ni ile iliyoachwa huru, ambayo watu watajikusanya, watafanya matendo mazuri kwa lengo la kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo tunayoijua sisi maulidi. Hiyo ambayo wanaisema mawahabi bila yao wao, si hii ya kwetu sisi ambayo ipo kisheria. Sawa sawa, si tunaelewana hapo? Kwa maulidi imesi sio bidaa kwa.